Haya, sawa sawa. Dakika nazo ndo hizo, mpenzi msikilizaji, nilikuwa nimekuahidi nitakuwa nasema naye Florence Andenyi. Wacha niweze kumtafuta. Hello.
Hello. Hello.
Mambo vipi?
Salama sana mtumishi wa Mungu.
Naitwa Ivan Vodoi na kupigia live kutoka 98.7 Star FM. Huyo ni Ivan Vodoi.
Yes, Ivan, nashukuru sana.
Mambo namna gani? Happy New Year.
Yes.
Happy New Year.
Happy New Year to you.
Habari ya siku ya leo?
Salama sana.
Nimekupigia kwa sababu wasikilizaji wetu wamekuwa wakinisukuma sana, wanasema tunataka tumsikize Andenyi at least tuweze kufurahia mwaka unapoanza.
Nashukuru sana na napenda sana wasikilizaji pia. Yes.
Labda tu kwa kifupi, manake najua wewe ni mtu shughuli zipo nyingi, lakini kwa kifupi tu wengi wangependa kujua Andenyi ni nani?
Andenyi ni mtumishi wa Mungu ambaye anaimba nyimbo za Injili na anahubiri neno la Mungu kupitia Injili. Yes.
Andenyi, tumeona waimbaji wengi wa nyimbo za Injili ambao wamekuja na wanafika katikati ama wanafika mahali wanawacha kumwimbia Bwana, sasa wanaingia katika shughuli zingine. Ni kipi ambacho kimemweka Andenyi kwa miaka yote tangu aanze uimbaji hadi wa sasa?
Naweza sema ni ile kukuwa na passion ya gospel music. Na yangu sio tu kukuwa na passion ama kuimba tu, ni ile naimba kwa sababu Mungu ameniita nimfanyie kazi. Kuna tofauti ya kuimba na kuitwa. So pengine wale ambao wanaamua wanaenda secular music wanaona ni kama gospel music haiwaingishi pesa. Lakini kama we ni Mungu amekuita ufanye huduma, hautatoka kwa huduma kwa sababu ni wito kutoka kwa Mungu. Yes.
Labda unaweza, kumbukumbu inaweza kuweka sawa nyimbo ni ngapi ambazo umerekodi kufikia sasa?
Sikumbuki, ni sijui ni ngapi kweli. Siwezi hesabu, maanake ziko mingi tu. Yes.
Na labda tu kipi ambacho hukusukuma kabla hujaweza kuandika wimbo huo? Nini msukumo huwa nini? Maisha umepitia, maisha ya watu, ama wimbo wako unatokana na nini?
Nyimbo zangu mingi zinatokana na maisha nimepitia. Pengine ujumbe kanisani. Wakati mwingine naota nyimbo, wakati mwingine nikiwa kwa maombi, nikiwa kanisani. So nyimbo zinakuja kwa njia nyingi sana. Ndio.
Labda tu tukitumia mfano wa kibao ambacho wengi wanakijua, wanakipenda, Kibali. Kibali ni maisha yalikuwa yamekusukuma ama ni nini? Manake wimbo huo unauimba na hisia ambayo si ya kawaida. Labda ilikuwaje Kibali ikakuja, Florence?
Ilikuwa kuna mambo fulani nilipitia kwa maisha tu. Na nikaenda mlimani kuomba na Mungu akanipa wimbo wa Kibali. Ndio maana niliuimba na uchungu sana.
Najua, labda tu kama pia kuna kolabo ambazo umeweza kufanya, labda mwaka huu 2023 tutarajie nini kutoka kwake Florence Andenyi?
Mwaka huu Mungu akiniwezesha, akinipa neema na akinipa afya njema, nitaweza kumtumikia kwa uimbaji tu, nitaweza kutoa nyimbo na album na album na album. Yes.
Kuna wengi ambao labda wangependa kukupa mwaliko uweze kupata nafasi ya kuimba, kuwabariki kanisani. Labda hilo linawezekana, na mikakati ama njia ni ipi ya kuweza kufuata? Labda
Wanaweza nipata through Facebook. Florence Andenyi Kibali, my account. Ama wanipate kwa page Florence Andenyi. Ama wanipate YouTube pale Mtown Production. Wa like YouTube yetu, wa comment na wa subscribe. Alafu pia wanaweza nipata kwa 0724 033 713.
0724
033 713.
713.
Yes.
Iwapo mtu anataka kukupa mwaliko na kuweza kukukaribisha, itakuwa vizuri atumie nambari hiyo.
Yes.
Kabisa.
Labda tu nataka wapatie wasia waimbaji wengine, manake unapata mwimbaji anakuambia nimeandika nyimbo niko nazo 10 kwa kitabu, natafuta pesa ya kurekodi. Andenyi, wewe nyimbo zako unarekodi moja baada ya nyingine ama kurekodi kwako zinajaa album kabla urekodi?
Inalingana na mfuko wa mtu na inalingana vile pia mtu amejipanga. Kwa sababu mimi ndio ni record album, na record tu moja moja tu pole pole. Na at the end of the day inakuwa ni album, na release wimbo moja moja, at the end of the day na release kama maybe nyimbo 12, so inakuwa ni album. Yeah.
Labda tu kwa kifupi changamoto, baadhi tu ya changamoto ambazo wewe unakumbana nazo, manake wengi wanaangalia wanasema Andenyi amefika, kwa hivyo hawezi akawa na changamoto.
Changamoto zipo mingi tu, ni venye hatuwezi elezea. Kama waimbaji changamoto ni nyingi. Lakini Mungu anatuwezesha tu kwa kila jambo.
Kweli.
Yes.
Tulipokuwa tukizungumza pembeni, sijui kama sauti ipo, unaweza ukanyorosha kidogo tu ama
Lipi?
labda upige live kidogo tu kwa kifupi.
Oh, kibali ama?
Nadhani kibali inatamba sana. Kibali inatamba sana.
Okay.
Ingawaje leo ni siku ya Wednesday, huku tuko na rumba, Mungu ni kimbilio.
Oh.
Kwa hivyo
Okay.
lakini kibali itafanya vizuri sana.
Ai, ai. Baba, naomba kibali chako, kibali chako. Oh. Yesu, naomba ushirika wako, ushirika wako Baba. Naona mbingu zikifunguka katika kuabudu. Naona sifa, naona sifa zikitanda dunia yote. Mimi naona mbingu, naona mbingu zikifunguka katika kuabudu. Naona sifa, naona sifa zikitanda dunia yote.
Asante sana. Thank you so much Florence kwa wakati wako.
Asante.
Tutapanga mikakati, labda uje utembee Eldoret, watu wanatamani sana kukutana nawe Eldoret.
Kabisa, nitafurahi sana kufika huko.
Nitakutengenezea mkutano mi mwenyewe na nikuite na uje tuweze kufanya hii kazi ya Bwana.
Aya, asante.
Asante sana na Happy New Year kwako. Salimu rafiki yangu sana.
Nitamsalamia. Happy New Year to you too na wasikilizaji wote.
Asante sana. Bye bye.
Bye bye.
Asante sana. Thank you mpenzi msikilizaji, huyo sio mwingine bali tumesema naye, umeweza kumsikia. Anaitwa Florence Andenyi. Kibali. Anasema changamoto zipo na ni nyingi sana.
Baba naomba
Anasema kama waimbaji changamoto zinakuwa nyingi kibao tena sana.